Jina la Yesu twaomba, amen.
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 Ndiyo, tutaenda namba ya 110, wimbo ambao utatuongoza
110, indirimbo iturongora
kwa msamaha. Mwamba uliopasuka ndani
Ndani yako nijifiche,
maji
maji yale damu hiyo
ito
itokayo mbavu zako, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya,
roho iwe
iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya,
roho kazi
kazi za mikono yangu
azi
haziwezi kukomboa,
hata
hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka.
nako singe peke
Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka.
singe peke
Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu,
ndani naona
naushika msalaba, uchi mimi univike kwa maisha yangu yote, hata nigezoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu,
uchi sema hata hata mbele mwamba
mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako.
nijini mwamba nijini. Amen.
Amen.
Tutasoma Zaburi ya 115
Turasoma Zaburi y'115,
vifungo visita tu, alafu tutaenda kumuita Bwana.
ibice bitandatu gusa, hanyuma tuja guhamagara Imana.
E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema, litakalo lote amelitenda? Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu. Amen. Tunaenda kuomba Mungu. Mungu Baba Mtakatifu Jehova, tunaihimidi tena jina lako Bwana na kulitukuza, kwa kuwa wewe ndiye Mungu wetu Bwana.
Mtakatifu Mungu mwenye uwezo na mamlaka, tunakuja mbele zako tena Masia, tunakushukuru kwa neema yako. Wewe ni mwema tena ni mwaminifu,
Watu wa dunia wanategemea miungu, wanategemea dhahabu na fedha, lakini sisi Bwana tunalitumania jina lako Yesu Kristo.
unatusamehe Masia. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni kubwa katika maisha yetu.
Baba, ndiyo sababu tunakuja tena kwako Bwana, maana tulilijua jina pekee ambalo lina uwezo
Baba, tuko mbele zako tukiomba rehema. Baba, sisi ni wenye dhambi, sisi ni wachafu, hatustahili
Rehema lolote madhabahuni
duniani na mbinguni,
Lakini nakuja mbele za uso
kwako, hatustahili
jina pekee la Yesu Kristo ambalo
wako kwa siku ya leo Bwana,
kujogelea hata
linaweza
ili Mungu upate
madhabahu yako
kuokoa, ambalo
kuniosha na
Baba, kwa maana
linaweza
kunitakasa, ili Mungu
vinywa vyetu
kusamehe, ambalo
upate kunirehemu Yesu.
vimeongea mambo mengi,
linaweza kukomboa,
Baba, ninashuka mbele za macho yako
mawazo yetu imewaza vitu
ndilo jina pekee la Yesu
Bwana,
vingi.
Kristo wa
ili nipate
Baba,
Nazareti aliye
kibali mbele za
tumehukumu
hai.
macho yako Yesu.
wengine.
Baba, twaja mbele
Yesu, tunaomba
Nahitaji Bwana unioshe na
zako, watoto
utusamehe,
unisafishe dhambi na
wako, taifa
uturehemu na
makosa ninazozitenda
lako,
kutuhurumia Bwana,
Bwana, mwenendo na tabia
watu wa milki yako Mungu
utuhurumie kwa yote Yesu Kristo,
isiyokupendeza, dhambi za siku na saa
uliowachagua kutoka mataifa
tusamehe na
ninazozitenda
Baba na
kuturehemu.
Baba, katika wiki yote
kuwafanya taifa teule.
Wewe ni mwingi wa rehema, wewe
mzima ni mengi nimetenda na
Ni sisi hawa tuko mbele zako Jehova,
ni mwingi wa huruma, wewe ni mwingi wa upendo
nimetenda mingi, nimesema Bwana,
tukianguka Bwana mbele
Masia.
nimetenda pasipo
Acha
zako,
kujua,
uturehemu sawasawa na fadhili
tukinyenyekea,
nimesengenya pasipo kujua,
zako, acha
tukiomba rehema Bwana,
lakini Mungu nahitaji Bwana
uturehemu sawasawa na
utusamehe
unioshe na
rehema
Baba yetu,
unisafishe, nirehemu kwa muda na
zako. Wewe ni Mungu
utuhurumie Mungu wetu.
saa kama na huu.
unayesamehe na unasahau.
Wewe ni Mungu
Nifike katikati ya
Wewe
unayesikia,
kuabudu na
usiangalia Baba
wewe ni Mungu
kuabudu katika
yangu
unayeona,
kiwango cha uzima Yesu
madhaifu,
wewe ni Mungu
Kristo.
wewe usiangalia
usikiaye harufu,
Tunasema na
uzito wa dhambi zetu na makosa, wewe usiangalia ni mangapi tuliyokutenda, lakini wewe ni mwingi wa rehema.
wewe ni Mungu mwenye uweza wote Bwana. Baba, tunashuka mbele zako, hata kama dhambi zetu zinatoa harufu Bwana, wewe unaziponya na kuzifanya kuwa safi Jehova.
Tunaomba Bwana utusafishe, tunaomba utusamehe, tunaomba utukubali tena jioni ya leo, kwa maana neno lako linasema maombi ya mwenye dhambi ni makelele machoni pako.
Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hata kama Bwana dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama vile damu, Bwana unazisafisha na kuzifanya kuwa nyeupe Bwana.
Bwana, tusingelifanya makelele, tumetembeza Bwana matraje, tumeacha vitu vyote Bwana, tumekuja kukuabudu jioni ya leo.
E Mungu unayejaa rehema, tunaanguka mbele zako Mungu wetu, utusamehe kwa makosa yetu, utusamehe kwa dhambi zetu, utuhurumie Bwana na njia zote tulizozipitia zisizokupendeza Jehova.
Tusingelifanya makelele, tunaomba rehema zako. Acha ibada iwe manukato machoni pako, acha ibada hii kubaliwa na wewe Bwana.
Bwana, twakurudi wewe, kwa kuwa wewe ndiye baba yetu Bwana.
Usafishe mioyo yetu, safisha mawazo, safisha akili zetu Baba, uturehemu sawasawa na fadhili zako, utuhurumie kwa yote tumepitia ndani.
Kama vile yule mwana mpotevu alirudi kwa baba yake, nasi tunakuja kwako, maana wewe ndiye baba yetu Jehova.
Njia zetu hazikupendezi wala kukurudishia heshima yako Bwana.
Utusamehe Bwana, utuhurumie katika yote. Na zaidi Bwana, tunaomba kibali, utupatie kibali Bwana mchana wa leo.
Tunaomba utukubali mbele zako, tunaomba ukubali kiongozi wa ibada, tunaomba ukubali wajakazi wako, tunaomba ukubali watumishi wako, tunaomba ukubali nyimbo za waimbishaji na waimbaji, tunaomba ukubali wapiga vyombo, ukubali Bwana kila departema ambayo umejitolea na kusanyika jioni ya leo Masia.
Tukuitapo Bwana utusikilize, tukuitapo Bwana utuitike, tukuitapo Bwana utujibu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba kibali machoni pako Jehova. Maombi yetu Bwana yapate kibali mbele zako, e Mungu wa mbinguni, yawe manukato yenye kukupendeza Jehova, kupitia hiyo damu ya Yesu Kristo.
Bwana, kubali kila umoja, damu yako ituoshe na kutusafisha.
Acha kila mmoja akubaliwe na wewe Bwana.
Acha damu yako itunenee mema Bwana, acha damu yako itusafishe, kwa maana damu yako ni maji na ni sabuni inaisafisha utu wetu wa ndani na wa nje.
Asante kwa rehema zako Jehova, asante kwa upendo wako Mungu, asante kwa kuwa uko mwema Bwana, wewe unayejaa rehema kwa watu wako. Kila tunapokukosea leo Bwana, kesho, usiku, mchana, asubuhi, jioni, Baba, tunapokurudi, kwa kuwa umejaa rehema Bwana, unatusamehe.
Bwana uturehemu, tukubali machoni pako siku ya leo tena, tukubali mbele zako Yesu. Kubali ya watoto wetu ambao wametuitikia kukuja mbele zako Bwana.
O, rehema zako Mungu, samea kila mmoja, na wale bado wangali njiani Bwana, upate kuwasamehe, ili sote Bwana tunapokuwa mbele zako tupate kuhesabiliwa haki kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Acha neema yako ionekane Mesia. Mesema nyuma msamaha hakuna tena hukumu. Baba, usingelituhukumu tena, kwa maana mwanadamu anakosa kula, lakini hatukosi kutenda maovu.
Tunaomba na kuamini, amen.
Acha tukubali kwa uwezo na utukufu wako
Amen.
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 Ndiyo, asante kwa Mungu kwa kuwa tayari umesikia kilio chetu,
Imana irakoze ko yumvise ukurira kwacu.
na uamini kwamba damu ya Yesu tayari imekwisha kukuosha.
Twizere yuko amaraso ya Yesu yamaze kukoza.
Kwa hiyo singalikuwa mtu tena wa kujihukumu,
Ntabwo turi abantu kandi bo kwicira urubanza,
lakini anza kujisikia furaha ndani ya nyumba ya Baba.
ariko wiyumve umunezero imbere y'Imana.
Na hichi ndicho kitu alichokifanya Daudi.
Iki nico kintu Dawudi yakoze.
Akasema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Aravuga ati naranezerewe igihe bambwira tuje mu nzu y'Imana.
Amen.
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 Kwa hiyo mahali hapa ni mahali pa furaha.
Aha hantu ni ahantu h'umunezero.
Ikiwa moyo ulikuya umejaa uchungu,
Amena.
Nimba umutima wawe waje wuzuye umubabaro, utangure
anza kuutengenezea sasa furaha.
Amen.
kuwukorera umunezero.
Amen, amen.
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 Kwa hiyo tutaenda kusimama ili tuweze kumwimbia Mungu wetu, na nitaomba wanasifa na maabudu
Tugiye guhaguruka kugira ngo turirimbire Imana yacu. Ndasaba abaririmbyi bayigire hano imbere baturongore mu ndirimbo z'ibitabo.
tuweze kusogea hapa mbele na kutuongoza katika zile nyimbo za vitabu. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Tunaimba wimbo wa namba 181 saka 21. Tutazame kule mbele, asubuhi inakuja, tuamini Mungu wetu atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote.
Asubuhi
Tukiomba, Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushindia. Tazama, tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya,
Kubwa. Bado tutakusikia, sema amen. Amen, amen, amen. Tutaiona furaha na utukufu ambao hautakuwa na mwisho.
Tuzogira umunezero n'ubwiza butazogira iherezo.
Hiyo ni ahadi ya watoto wa Mungu ambao watashinda ziki ya dunia hii.
Iryo ni isezerano ry'abana b'Imana bazonesha ibizoba ku isi.
Amen.
Amen.
Hiyo ni ahadi ambayo tumepewa na Bwana.
Iryo ni isezerano twahawe n'Umwami.
Amen, amen.
Amen.
Lakini nimetaka kwanza nikusomee kuple ya pili
Nagomba ndagusomera igice cya kabiri
ya wimbo wa kwanza ambao tumeuimba,
iyi ndirimbo twaririmbye ubwa mbere,
na upate kutafakari haya maneno, na mimi ni yatafakari.
hanyuma wiyumvire aya majambo, nanje ndayiyumvira.
Tunapoingia nyumbani mwa Bwana, ni kitu gani tunahitajika kukifanya ndani ya maisha yetu?
Iyo twinjiye mu ngoro y'Imana, ni igiki dukeneye gukora mu buzima bwacu?
Amen, amen.
Amen.
Nitasoma lakini sitatafsiri, ila Roho akupatie tafsiri.
Ndasoma ariko sinsigura, ariko Mpwemu aguhe agusigurire.
Amen.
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 Tarumbeta inalia,
Impundu ziravuga,
tuamke sasa,
tubyuke twese,
tuamke sasa.
tubyuke twese.
Mungu wetu anataka sisi sote tutakaswe,
Imana yacu ishaka twese twezwe,
Amen.
kila mtu awe safi katika kanisa lake,
umuntu wese abe utunganye mu ishengero yinjiramo, mu mutima wiwe.
katika moyo wake. Uliache nunguniko,
Ureke kwidoga imyidodombo, uzoronka inkomezi ziwe.
utapata nguvu yake. Amen.
Amen.
Asante sana kwa waimbaji.
Murakoze abaririmbyi,
Tunafika muda mwingine mzuri ambao ni muda wa kupokea wageni na kwenda kusalimiana.
tugeze ku mwanya mwiza ko guha kaze abashitsi no kuramukanya.
Amen, amen.
Amen.
Basi acha tumkaribishe Pastor Innocent
Reka duhe kaze Pasiteri Innocent
ili aweze kuchukua kipindi hiki.
kugira ngo afate uno mwanya.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Furaha iko.
Umunezero urahari,
Muda mzuri wa kupokea wageni.
ni umwanya wo kwakira abashitsi.
Ni mara ya kwanza unakusanyika nasi, basi utasimama tukukaribishe.
Nimba ari ubwa mbere uteranye natwe, uhaguruke tukwakire.
Bwana Yesu asifiwe. Tatuambia jina tu
Uratubwira izina gusa naho uvuye,
na mahali unatoka na kama una huduma yoyote katika kanisa hili.
nimba ufise igikorwa cyose mu ishengero.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mgeni wetu wa pili, yule ambaye tumefaa siku mingi atukusanyike naye,
Umugeni agira kabiri nujya tumaze iminsi tudaterana nawe, nawe ashobora guhaguruka.
na anaweza akasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka tuwakaribishe.
Tugomba tubahe kaze.
Naona mama amesimama.
Twabonye bahagurutse.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wageni wetu hamkuwapenda, hamkuwafurahia, jamani, si wangesimama na makofi.
Abashitsi bacu
Haleluya. Basi kama utapiga makofi yapige kweli kweli, yasiwe ya unafiki. Haleluya.
Amen.
Natuambia tu jina na mahali unatoka, kazi unayofanya ndani ya nyumba ya Mungu.
uravuga izina n'ibyo ukora naho wavuye.
Watoto wa Mungu, haleluya.
Imana ishimwe.
Amen. Amen.
Sisi ni wageni wenyeji.
Twebwe turabashitsi ba turi muhira.
Mamiezi 2-3 tulikuwa hapa,
Mu mezi abiri atatu aheze twari hano,
lakini tunakuta mlihama.
ariko dusanze mwarimutse.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Richmond ni nyumbani,
Aha muri Richmond ni muhira, dufise abana,
tuna watoto kila siku wakituhitaji tunakuja.
igihe badukeneye turahagera.
Walituita, wanatuhitaji, tukafika,
Baraduhamagaye, bari badukeneye,
Amen.
na tuko nao
turi hano hamwe nabo,
na pamoja na mke wangu na watoto.
ndi kumwe n'umugore n'abana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tulifika hapa siku ya Ijumaa usiku,
Twashitse hano kuwa kane kuwa gatanu mw'ijoro.
Na kesho tutaondoka.
Ejo tuzosubira mu rugo.
Tumeona watoto,
Twabonye abana bacu,
tumewaona wako vizuri, tukaona si vyema twende bila kupita kanisani.
turabona barakomeye, Tuca tubona si byiza ko twohaguruka tutageze ku ngoro y'Imana.
Na pia hapa tuna watoto, si ndio kweli jamani?
N'aha tuhafise abana.
Ndio.
Kwa kweli mimi ni mchungaji
Jewe ndi umukozi w'Imana
katika kanisa letu la CEPAC,
mu ikanisa rya CEPAC Light Mission Pentecost,
Light Mission Pentecost Church, na huko walisema jambo.
niyo barabaramukije.
Sikubahatika kutokea sehemu nayoishi,
Ntabwo navuye aho narindi,
maana nilipigiwa simu niko kazini, nilikuwa Iowa.
sinari muhira kuko nahamagawe ndi ku kazi.
Tulikuwa tunajenga nyumba huko Iowa,
Twari muri Iowa kubaka,
tukapigiwa simu na watoto,
barampamagara,
tukapanga na mama tukutanie Tennessee. Nilipanda ndege nikawapitia Tennessee ndio tukaja.
narapanze n'umupfasoni wanje ngo duhurire Tennessee, twaciye twurira indege duhurira Tennessee.
Nilimwahidi mama marehemu kwamba kila siku watanihitaji
Narasezeraniye umuvyeyi wacu yarenganye igihe bazoba bankeneye nzokwihuta kuhashika.
nitawajibika kufika, na nimetimiza. Mungu awabariki sana.
Narabikoze, Imana ibaheze.
Mama, salimia mkutano.
Mwiriwe, mwiriwe.
Jambo,
Mwiriwe.
Turabaramukije mwese mu izina rya Yesu Kristo.
tunawasalimia jina la Yesu.
Muri amahoro?
Amen.
Muko salama?
Yego tuma.
Natwe turashima, turashimiye Imana ukuntu yaturongoye mu rugendo, kandi mwarakoze kudusengera kuko musengera abafata ingendo bose.
Na sisi tunashukuru, tunashukuru Mungu jinsi ametuongoza kwa safari, na tena tunashukuru kwa kuwa mnatuombea, mnaombea ambao wanashika safari wote.
Rero turabishimiye Imana kandi turishimye kuba turi mu ngoro y'Imana
Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunafurahi kuwa ndani ya hekalu la Bwana na tunawapenda.
kandi turabakunda. Maze kubwira umukozi dukorana ku ishengero, mwari mu ishengero,
Nilikuwa nimeshatoa taarifa kwa mwalimu ambayo tunatumika naye,
acambwira ko ndamubwira ko dufashe urugendo, acambwira tuzoramushe abo tuzosangiye.
nikawaambia kwamba tunashika safari, wakasema
Amen. Amen.
Imana ibahezagire.
tuwasalimie, mpokee salamu zao.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa wale ambao wanijui,
Pamoja batazi,
mimi ndio Mama Grace.
ndi Mama Grace,
Kwa jina yangu ni Salima Kabwe
izina ryanje niryo mwumvise,
na niko mwimbaji hapa.
ndi umuririmbyi hano na ndi umusenzi, nari mu rugendo,
Mimi ni muombaji. Nilikuwa tu safari, ndio maana mimi nasimama kwa wageni. Amena.
nico gituma
My name is Jay, mba muri Fredericksburg. Sindi umuziki,
ninawasalimu. Siko mgeni, ninaishi Fredericksburg.
but ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu.
Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasionijua kwa majina naitwa Joy.
Wale abatanzi nitwa Joy,
Na mimi nashiriki hapa lakini ilikuwa muda mrefu sikuji.
nanje ninjira hano ariko nari maze igihe kirekire ntashika hano.
Nimefurahi kukuja kuonana na nyie wote hapa.
Ndanezerewe kuba nongeye kubonana namwe.
Amen.
Sunday.
Amen, amen, amen. Karibu tena Joy.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa wale wasionijua kwa majina naitwa Ana.
Nitwa Ana,
Niko mwenyeji wa Richmond na nilikuwa naingia kanisa.
ni ndi umusangwa wa hano,
Iko siku nyingi tu sijaingia,
nari maze iminsi ntinjira gusa.
ila nafurahi kuja tena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Stefano Rukubika.
Amen.
Na mimi pia nimefurahi kurudi kwa sababu iko siku nyingi siingie hapa.
Nitwa uko mwumvise nari maze iminsi ntaraza.
Amen, amen. Kila mara tunaomba Mungu waamshe wenye wamelala.
Ndio.
Kwa tukiona wanaamka, furaha sio furaha.
Ni furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Hii inaonyesha ya kwamba Mungu anasikia maombi.
Amen.
Ibyo biboneka ko Imana yumva amasengesho yawe.
Haleluya. Na tutaendelea kuomba zaidi na zaidi, vile vilivyokuwa vinawafunga wasionekane vitoke njiani.
Tuzobandanya kubasenga ibiguma bibaboshe ntimuze bive mu nzira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
Imana ibahezagire. Turasaba Ornella.
Ornella Pepe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukiwaona tunafurahi.
Turabakumbura, iyo tubabonye turanezerwa.
Karibu tena sana mchungaji.
Kaze cyane mukozi w'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kama kukaribisha wageni ni vizuri?
Nimubona ko guha kaze abashitsi ari byiza.
Mchungaji, mngelimuona kilicho asingelirudi na kurudi na kurudi.
Iyo abataba ntaba agaruka aguma agaruka kuko mubakira neza.
Lakini kwa sababu mlimkaribisha vizuri, amerudi, amerudi tena amerudi.
Aragaruka agaruka.
Na nashukuru kwa sababu kanisa ile napenda wageni.
Ndashima ko iri shengero rikunda abashitsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sote tuwachapie makofi ya ajabu kwa kuwakaribisha. Mungu awabariki.
Imani ishimwe.
Amen.
Nafikiria tumekwisha kufahamiana, tunaweza kuanza safari kwa pamoja,
Twamaze kumenyana, dushobora gutangura urugendo hamwe.
si vile? Haitakuwa tena kuangaliana huyu ametoka wapi.
Ntabwo biba ngo yavuye he turaba.
Tumekuwa sisi wote watu wa nyumba moja.
Twabaye twese abana bo mu nzu imwe.
Kwa hiyo ni muda wa kwenda kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu.
Ni umwanya wo guhimbaza Imana,
Kiti cha sifa na maabudu.
yicara ku giti cy'icyubahiro, ku ntebe y'icyubahiro.
Amena. Ni yeye mwenye sifa. Hapa hakuna mwenye na sifa, ni zake tu.
Aha ntawe uhimbaza, tugerageze guhimbaza Imana,
Tujaribu kumsifu Mungu, tujaribu kumchezea Mungu, kwa maana kuna kitu atatenda.
tutambire Imana kuko hari icyo agomba.
Kusanyika vile tumekusanyika ni neema tu kutoka kwako Bwana. Wengi walitaka waione siku kama na hii, lakini Bwana haikuwezekana.
Asante Yesu. Amen.
Ikiwa tumepata rehema hii, ikiwa tumepata rehema machoni pako Bwana, tunasema uinuliwe.
Amen. Amina. Asante Yesu. Uhimidiwe na upewe sifa.
Bwana, tunasema upewe sifa kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Asante.
Tazama tunaendelea kukuita, tazama tunaendelea kukualika kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya kusanyiko lako. Mungu ambaye umesema katika kitabu cha Wafilipi, mimi Mungu nitakayetenda kazi ndani yenu, kutaka na kutimiza makusudi yangu juu ya taifa langu.
Yesu, Mana uri mwiza Data. Uri mwiza Yesu. Uri gitare cy'amahanga Data. Mana urakomeye Yesu. Mana ni wewe Mana uvuga bigakomera.
Acha makusudi yako Bwana yajulikane katika muda na nyakati, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Yaliyofanyika Mana utuko mbele za uso wako. Yaliyo mema kwetu Bwana yafanyike mbele zako Yesu. Maana unatosha Mungu.
Nyosha mkono wako kwa waliokuja ni dhaifu, nyosha mkono wako kwa waliokuja wakinung'unika, nyosha mkono wako kwa waliokuja wakikata tamaa, nyosha mkono wako kwa wale walio na maswali yasiyo na majibu.
Asante Yesu mtakatifu. Asante kwa maana unatosha mfalme wa amani. Onekana Mungu na utende. Oh, haleluya. Haleluya Yesu. Tuko mbele za uso wako. Acha utende kazi yako Bwana. Ujidhihirishe kwetu Bwana.
Wewe ni jibu tosha Bwana katika maswali yote yaliyo ndani ya moyo wa watoto wako.
Utende Bwana. Vilivyo minguna mbele yetu Bwana utatue. Uangushe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, nyosha mkono wako kwa wale ambao ni wagonjwa, nyosha mkono wako kwa wale ambao walio na mahitaji.
Vinavyosimama mbele yetu kama miiba ndani ya njia, Baba, ondoa na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Vinavyokuwa vibambaza mbele yetu Yesu, bomoa kwa jina la Yesu Bwana.
Kwa jina la Yesu, umuonekanie kila mmoja miongoni mwetu.
Ili Mungu upate kutenda na kutenda maajabu kwetu Yesu Mtakatifu.
Bwana, onekania kila mmoja, maana hakuna aliyekuja kwako akarudi mikono mitupu.
Asante mfalme wa amani. Asante kwa maana kuna Mungu aliye kama Yesu.
Waliokuja wamevunjika moyo, watoke hapa wameimarishwa na wewe.
Unatosha Mungu. Amina. Asante tena na fadhili zako Bwana.
Waliokuja wamekata matumaini, watoke hapa wamepokea matumaini. Waliokuja wamekata tamaa, watoke mahali hapo wamefarijika kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana ulitenda kazi, na hata sasa Bwana uko katika kazi kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa na vita tofauti vya kiroho kama vya kimwili, watoke hapa ni washindi kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao maadui wao wamewainukia, Bwana umesema utawafanya maadui zetu kupigwa mbele zetu, hata wakitokea kwa njia moja, kwa njia saba utawasambaratisha, wasambaratishwe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, taifa lako lifunguliwe. Bwana, taifa lako wakutukuze, wakuabudu katika haki na katika kweli, kwa jina la Yesu Kristo. Neema na rehema zako zisituondokee Mfalme, uwepo wako ufurike, amani yako Bwana itawale kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru kwa vipindi ambavyo tumepita, tunakushukuru kwa muda ambao tumefikia, tunakushukuru na kwa vipindi ambavyo vinakuwa mbele. Bwana ujitukuze, ujidhihirishe tena, utuwezeshe katika kazi. Bwana wa kazi ni wewe, sisi ni vyombo tu, na ukitenda kazi ndani yetu ni kwa jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
ufalme wako.
Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Mbele injili yende mbele injili ya Yesu, njomana, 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 yaokoa injili yaokoa injili ya Yesu, yaokoa injili, 143. Heri halisi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri yakini, yote ni heri, roho na moyo zimeokoka. Yesu
God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Ya mimi nataka mshukuru Mungu.
I would like to give thanks to God because I promised him that if I arrive safely, I will thank him.
Nilikuwa niaidia Mungu nikifika salama nitamshukuru. Lakini namshukuru Mungu sana kwa kila kitu alinipigania katika safari.
However, I want to give thanks to God for everything that he fought for me in the journey.
Kiukweli safari yangu ilikuwa na vitu vingi.
My journey had a lot of challenges, problems, but I thank God because he fought for me and brought us back safely.
Kwanza hata mbele ya safari, lakini namshukuru Mungu sana kwa maana alinipigania akaturudisha salama. Nasema jina la Bwana libarikiwe.
And may his name be glorified.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray God bless you.
Amen.
Amen.
Ndio tunafika muda wa matangazo.
It's time for announcement.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord is our first announcement.
Tunawatangazia kwamba mchungaji Josephat haiko hapa.
Our Pastor Josephat is not here.
Alijielekeza kwa safari ya Injili
He took a journey to minister
katika mji wa Roanoke.
in Roanoke.
Ninajua jana tulimwombea
I know yesterday we prayed for him,
na hivi tunaendelea kumwombea.
and I will continue to pray for him.
Amen, amen.
We have spoken.
Siku ya posho tuko na maombi.
On Saturday we have prayer.
Saa 4 tunaanza maombi, tunamaliza saa 8.
We start at 10, finish at 2.
Ikiwa unahitaji maombi, karibu.
If you need prayers, you're welcome.
Na programu yetu ya siku ya Mungu ni saa 7.
And then on Sunday, it's at 1.
Amen. Tusimame na Pastor Abigail atufungie mkutano.
Let us stand up. And Pastor Abigail will close our service.
Karibu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana. Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana. Karibu kwa maombi.
Mtakatifu Bwana wa majeshi, uko Mungu juu ya miungu yote. Hakuna Mungu mwingine wa kuabudu tuliyemjua na kumwelewa zaidi sana isipokuwa ni wewe. Tunasema asante kwa siku tena kama na hii. Tumesikia neno lako, tumelishwa. Jina lako libarikiwe. Umubariki hata mtumishi wako uliyemtumia kama vile chombo. Hata nasi tuliokipokea Baba, neno kisingelipita, lakini kizae matunda mema ndani ya maisha yetu. Tuwe mfano kama vile wamama wachungaji Mene Gloria, hata na mabinti na vijana wavulana wetu uwasaidie katika neno hili. Wasingelisikia na kutupa, lakini walitafakari na kulicheua kama vile mbuzi anayocheua majani. Mene Gloria, tunasema ni asante kwa siku ya leo Papa. Hatukuijua wala kuielewa, lakini wewe Mungu uliandaa tokea ulimwengu kuumbwa. Tunakushukuru kwa kazi zote. Tunasema asante kwa wachungaji wa siku ya leo. Tunasema asante kwa msimamizi wa programu. Tunasema asante kwa waimbaji. Tunasema asante kwa wababa na wamama, wavulana na mabinti wetu waliojitolea siku ya leo kuja kusikia neno lako Mungu. Tunakushukuru Bwana wa majeshi. Tunasema uhimidiwe, ubarikiwe na upewe sifa kwa kazi kubwa ya Golgotha umetenda. Kuna mengi umefanya, yale macho ya vipofu haikuona. Mene Gloria. Raise Mene Gloria. Tunasema ubarikiwe Bwana wa majeshi. Baba, isingelikomea mahali hapa, uendelee kusikia mahitaji ya taifa lako. Kuna watu wana mahitaji tofauti, kuna wenye mahitaji ya utasa, Mene Gloria, kuna wenye mahitaji ya ndoa, kuna wenye mahitaji ya wachumba. Mungu, endelea kukumbuka mmoja kwa mwingine, endelea kufungua vilivyokuwa vimefungwa, endelea kukata na kuangamiza, endelea kubomoa vibambazi na visiki vipate kupotelea mbali katika jina lako Yesu Kristo. Onekana msaada kwa kila yeyote aliyekanyagisha mguu wake siku ya leo. Amekuja bure, lakini arudi amepokea, amepata. Leseni Mene Gloria. Unatenda mengi Bwana, tunasema asante. Tazama, tunaenda kuanza wiki, tunahitaji wiki, tunaenda kuanza, tuanze pamoja na wewe. Watakaenda kazini waende kazini na kurudi pamoja na wewe, uwe mlinzi. Yesu tusaidie. Hata na utakaobaki ndani ya manyumba utaenda kubaki pamoja nao Baba. Acha iwe wiki tunaenda kuanza, iwe wiki ya baraka, iwe wiki ya mafanikio, iwe wiki ya kuona mkono wako tena maradufu kwa kila yeyote Papa aliye mahali hapa, kwa kila yeyote iko ndani ya ulimwengu. Enda kubadilisha kila aliyeanguka katika tabia chafu. Mene Gloria rite saire mene pai Nao pia ni wana wa Abrahamu. Uwakumbuke, uwageukie tena, usingeliwacha. Uko baba mayatima, mume wa jane, endelea kutendea taifa lako mema. Baba, tunasema ni asante. Acha Baba, hii wiki iwe wiki ya tofauti tena kwetu sisi sote, katika hali ya kiroho kama vile hali ya kimwili. Tunahitaji utuinue kiroho maradufu, tunahitaji utuinue hatua kwa hatua, katika jina la Yesu. Remene Gloria. Wewe ni Mungu na sisi ni wana. Tunaomba kwa machache, ninachoamini mengi utayatenda. Baba, tunakushukuru. Kazi zote za siku ya leo zibarikiwe na wewe Baba, utukufu na nguvu zako na kibali kiende kitembee nasi tutokapo tuingiapo, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba kwa machache, mengi utayatenda. Magari tunaenda kuyatembelea ndani, wewe njoo uwe dereva. Katika mabarabara kuna miba na michongoma, kuna maaksida, tunabomoa hivyo vyote, tunateketeza, bali wewe njoo utangulie. Tunakuomba utangulie, sisi nyuma, jeshi la mbingu likituzunguka, kwa maana uko mwema na wema na fadhili zako hazijakoma juu ya maisha yetu. Hautazami madhaifu, lakini neema rehema zinatufuata sisi usiku na mchana. Tunasema asante kwa haya machache. Ninachokijua mengi unayatenda pasipo kuomba. Ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba, amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Tusalimiane kwa buso takatifu.